Shalom, shalom. Watumishi wa Mungu, mitume na manabii. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimetulia hapa nyumbani kidogo na nikawa na tafakari na nikaona nichukue dakika chache kuzungumza na mitume na manabii ambao ni wanachama, wafuasi, ni watu wanaovutiwa na wanalipenda Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii linaloongozwa na Mheshimiwa Rais Nabii Dr. Joshua R. Mwantyala. Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii ambalo lina walezi wazee wetu tunawaheshimu sana watatu, akiwemo Dr. Mtume Dunstan Haule Maboya, akiwemo Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari John Devi, balozi wa amani, pamoja na Mchungaji Anton Lusekelwa, Chifu Mwantembe. Hawa ni wazee ambao ni walezi wa hili baraza. Nimesema nichukue muda mfupi kuongea na hili baraza ambalo liko chini ya viongozi wengi, pia mtandao ambao umeenea nchi nzima, walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa baraza hili. Hapa mbele mwezi wa 9 tutakuwa na mkutano mkuu Dodoma, na najua maelekezo yataendelea kutolewa na uongozi wa taifa, lakini mimi kama mwenyekiti wa nidhamu na maadili Baraza la Wazee Taifa, kwa niaba ya wenzangu akiwemo katibu ambaye yuko safarini Ujerumani, Mtume Askofu Dr. Daniel Ouma, lakini kukiwemo makamu wangu mimi Nabii Bendera, nimeona nichukue nafasi hii nizungumze machache sana. Tunapohimizana wakati huu kwenda Dodoma kwa mkutano mkuu, na tunapoona vikao vikikaa sehemu mbalimbali hapa nchini kwa sasa, ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza wenye viti wa kanda wafanye vikao kwa mikoa yote Tanzania, na baada ya vikao vile ambavyo wenye viti wa kanda watavifanya na mikoa yote, maana yake wenye viti wa mikoa wapeleke ile nguvu kwenye wilaya, na wenye viti wa wilaya nao wakahamasishe mitume na manabii kwenda Dodoma. Sasa ninataka nitoe hamasa kidogo, kwa nini ni muhimu kwenda Dodoma. Kusudi la klipu hii ninayokurekodia nikiwa hapa nyumbani hasa ni kukuambia kwa nini ni muhimu kwenda Dodoma. Watumishi wa Mungu, nataka nizungumze na ninyi, hasa jamii hii ya mitume na manabii. Nimesema mara kadhaa na narudia tena kwamba hakuna mtu anayeweza kuwapigania mitume na manabii, hakuna mtu anayeweza kuwatengenezea chombo sahihi mitume na manabii kama wao wenyewe hawatachukua hatua hiyo na kuwa serious, bila kujali tofauti tulizonazo, bila kujali ugumu tutakaokabiliana nao, bila kujali mazingira ambayo tunatoka yaliyo tofauti tofauti sana, bila kujali hata tofauti za kihuduma zilizoko katikati yetu, bila kujali tofauti za kipato, na bila kujali kwamba wengine wako interior vijijini humo na wengine wako mijini. Lakini as long as wewe ni mtume au ni nabii, hakuna mtu anayeweza kusimama kwa niaba yako wewe mtume au nabii kuhakikisha kuna chombo sahihi kitatokea Tanzania isipokuwa wewe mwenyewe. Ni kweli tunaye rais ambaye anapambana sana. Rais tulioko naye Dr. Joshua R. Mwantyala anapambana sana, akiungwa mkono kwa karibu mno na wazee walezi hao, na sisi tukimunga mkono kwa karibu sana kwa kila hatua. Lakini ukweli ni kwamba kama hamtatoa ushirikiano mitume na manabii, kama ninyi hamtakuwa serious, mkaamua kutoka moyoni. Inawezekana hata sasa kuna vitu hujaelewa vizuri. It doesn't matter. Endelea kusonga mbele kwa bidii, kwa sababu Roma haikujengwa kwa siku moja. Kila tunachokiona wakati huu kimejengeka na kinaelea na kinavuma, kimechukua miaka mingi, kimechukua gharama ya uvumilivu, kimechukua gharama ya vita vingi, ndipo kikafika vile vilivyo. Hata hiki tunachotengeneza sasa, Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii, itahitaji uvumilivu wako, itahitaji hekima yako, itahitaji dhabihu hata ya muda, hata ya kifedha. Wewe mtume na nabii, haijalishi unatoka kwenye kipato cha chini kiwango gani, lakini mchango wako ni wa muhimu sana kulijenga hili baraza. Twendeni Dodoma, kwa sababu kuna umuhimu wa kwenda Dodoma. Nchi nzima tuhamasishane, mitume na manabii tukusanyike Dodoma, kwa sababu moja, ndio njia pekee ya kuonyesha nchi, kuonyesha taifa, ndio njia pekee ya kuonyesha kwamba hawa mitume na nabii wapo na wanahitaji kusikilizwa sauti yao. Ndiyo njia pekee ya kuonyesha nguvu tuliyoko nayo na ya kwamba tunapaswa kusikilizwa kwa sababu tumo. Lakini hii ndio njia pekee ya kuonyesha solidarity na rais tuliyoko naye. Ni aibu sana kama Rais Nabii Aram Joshua Mwantyala atakwenda Dodoma yeye na viongozi wachache tu na kukaa pale, alafu aanze kusema kwamba baraza hili linaongoza makanisa madhehebu zaidi ya 200 Tanzania, alafu mitume na manabii kwa maelfu kabisa hapa Tanzania. Watu ambao hawana moyo wa kutokea, hawana moyo wa kuhudhuria mkutano mkuu, watu ambao hawana moyo wa kumpa backup. Twendeni Dodoma, kwa sababu ndiyo njia ya kuonyesha nguvu tuliyoko nayo sisi kama mitume na manabii. Lakini ndiyo njia ya kuwaonyesha mababa ambao wamepambana kwa miaka mingi wakisacrifice kwa sababu ya hizi huduma mbili, mitume na manabii. Hii ndiyo njia ya kuwaonyesha kwamba tuangalieni kwa wingi wetu, tumekusanyika Dodoma, kazi yenu ya miaka mingi zaidi ya miaka 45 mlioifanya, akina mzee Dunstan Maboya, akina mzee Nabii Mkuu Jodevi, wakina mzee Lusekelo, njia ya kuwaambia kwamba wazee, hamkufanya kazi ya bure, mlifanya kazi kubwa, mmezaa Tanzania, mmezaa. Ni kwenda Dodoma tuonekane kwa wingi wetu kwenye ukumbi tutakaokusanyika, ambao viongozi wetu watatuelekeza baadaye. Wingi wetu utapaza sauti yenye kishindo. Wingi wetu tutakao kwenda nao Dodoma kutoka kila mikoa, kila pembe ya Tanzania. Tokeni mitume na manabii, tukakusanyike Dodoma, tukaiambie Tanzania kwamba sisi ndiyo Baraza la Makanisa ya Kitume na Manabii, na sisi ndiyo chombo pekee kinachoweza kuwaleta mitume na manabii wote kwa pamoja bila ubaguzi. Tanzania ndicho chombo pekee chenye dhamira ya dhati kabisa ya kuwaleta mitume na manabii pamoja. Twendeni Dodoma tukamwambie Rais Dr. Joshua Arap Mwantyala kwamba aendelee kusonga mbele kwa nguvu kubwa zaidi, kwa sababu jeshi lililoko nyuma yake ni kubwa kabisa, na kweli akiinua macho yake akiangalia ukumbi aone hiyo nguvu kubwa ya mitume na manabii kutoka kila pembe ya Tanzania. Tafuta nauli yako, toa mbegu yako, jidhabihu, njoo Dodoma, twende Dodoma, twende Dodoma tukaweke nguvu yetu pamoja. Baada ya ziara za Mheshimiwa Rais, baada ya vikao vya wenye viti wa kanda, baada ya vikao vya wenye viti wa mikoa na wilaya pia, tuhitimishe kukutana Dodoma kuonyesha dunia nguvu ya mitume na manabii wa Tanzania, kwamba mitume na manabii wa Tanzania wanaposema wanataka chombo chao wako serious, wanamaanisha hicho na wala hawabahatishi. Tukaonyeshe serikali yetu tukufu ambayo tunaipenda kwamba tunaposema Tanzania kuna mitume na manabii, ambao wana chombo chao chini ya Rais Dr. Joshua R. Mwantyala, waone ni kina nani hawa walioko nyuma ya Dr. Joshua R. Mwantyala. Tumpe nguvu rais wetu anaposema anasimama kwa niaba ya mitume na manabii wa Tanzania, ionekane ni kweli, ni kweli anasimama kwa niaba ya mitume na manabii wa Tanzania. Na kuhamasisha tu, wala sikugombezi. Na kuhamasisha tu, wala sikusukumi. Na kuhamasisha tu, wala sikulazimishi. Ila kwa kweli ninakupa hamasa. Wewe ndiyo unatakiwa kuiongeza nguvu kwenye baraza hili. Tunaposema nguvu kubwa kila mahali, we mean it. Tunamaanisha mpaka kwenye nyumba yako wewe mtume na nabii, mpaka kwenye familia yako wewe mtume na nabii, mpaka kwenye huduma yako na kanisa lako wewe mtume na nabii. Nguvu kubwa kila mahali tunamaanisha mpaka kwenye kitongoji chako wewe mtume na nabii. Ni wewe tunakulenga. Kutokwenda Dodoma ni kuwa kinyume na movement hii iliyotukuka yenye heshima kubwa ya kuleta mitume na manabii pamoja Tanzania. Kutokwenda Dodoma ni kusaliti movement na ziara za Mheshimiwa Rais anazozunguka nchini akijenga chombo hiki. Kutokwenda Dodoma ni kusaliti kazi za wazee wetu walizozifanya zaidi ya miaka 45 kuhakikisha kwamba mitume na manabii wanasikika Tanzania. Kutokwenda Dodoma ni kuisaliti nafsi yako mwenyewe. Utajionea haya utakaposimama ukisema wewe ni mtume na nabii na unashindwa kutembea pamoja na maamuzi yetu wote. Lakini kwenda Dodoma ni kulileta jeshi hili pamoja na sauti ya pamoja ya ushindi, na sauti ya pamoja ya maamuzi, na sauti ya pamoja ya baraza, na sauti ya pamoja ya kuituliza Tanzania chini ya uwepo na mafuta ya mababa ya kitume na kinabii. Tukutane Dodoma. Mungu mbariki rais wa baraza hili la makanisa ya kitume na kinabii. Mungu wabariki wazee wetu walezi. Mungu wabariki viongozi wote kutoka taifa mpaka wilayani wa baraza la makanisa ya kitume na kinabii. Mungu ibariki Tanzania. Libarikiwe ili baraza na kanisa la Tanzania. Shalom, shalom. Amani iwe nanyi nyote. Amen. Asante sana.